Kwingineko, raia wawili kutoka taifa la Tanzania wanaosemekana kuwa waganga wamefungwa gerezani baada ya kudaiwa kumtapeli mwanamke mmoja shilingi milioni 9. Wawili hao walimhadaa mwanamke huyo kwa kumwambia kwamba walikuwa na uwezo wa kuongeza pesa zake maradufu. Haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wa taarifa kutoka mahakamani.
I don't know if Her Honor is still with us, but.
Wakifika mbele ya Jaji Lucy Mbugua, raia hao wawili kutoka Tanzania walihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja na miezi 3 kwa kosa la kumlaghai Catherine Njeri shilingi milioni 9, wakimhadaa kuwa pesa hizo zitaongezeka na kufika milioni 200 katika muda wa miezi 3. Njeri aliyekuwa anawania kiti cha uwakilishi wa wadi alipewa sanduku aliyoamriwa asilifungue hadi miezi 3 ikamilike. Mganga huyo alimweleza mwanasiasa huyo kuwa pesa hizo zingeongezeka na kufika milioni 50 katika kipindi hicho cha miezi 3 na hatimaye kuongezeka mara 4 kufika milioni 200. Mahakama imepinga ombi la kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko aliyetaka dhamana ya shilingi milioni 10 ya mshukiwa Dugal Ali anayedaiwa kushiriki katika mashambulizi ya kigaidi ya kituo cha polisi cha Pangani kuondolewa, lakini mahakama kupinga ombi hilo na kusisitiza kuhusu masharti yaliyotolewa hapo awali dhidi yake. Kwingineko, kesi iliyowasilishwa kotini na baraza la jiji la Nairobi kutaka kubomolewa kwa kanisa la PCEA Karen imeipa nguvu kanisa hilo kwa kupinga ombi hilo. Hata hivyo, kesi hiyo inatarajiwa kuendelea tarehe 12 mwezi Juni. Saida Swaleh, KTN Leo.